Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Sasa Zari the Boss Lady bana ameweza kutoa public announcement kwa watu mashabiki zake, kwa sababu juzi kati ilikuwa kama juzi aliweza kupost taarifa moja na kusema kwamba tarehe 2 mpaka tarehe 6 atakuwa huko Miami Beach akiwa ameenda kwenye sherehe ya wafanyakazi au sherehe siku ya wafanyakazi, siku ya wafanyakazi unajua zile, alikuwa na yeye pia ni miongoni mwa watu walikuwa takiwa wawe pale, na alisema kwamba Zari the Boss pia atakuwepo kwenye hiyo siku ya wafanyakazi kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi huu wa 9. Sasa Zari the Boss Lady bana amekuja kusema kwamba jamani, ile issue ambayo niliwaambia kwamba nitakuwepo pale Miami Beach, miongoni mwa watu ambao nitakuwepo kwenye siku ya wafanyakazi ni mimi, lakini kwa sasa mambo yamegoma, kwa hiyo sitokuwepo. Kwa sababu gani? Ametoa sababu mambo ya COVID, mambo sasa hivi yamebadilika, kupata visa inakuwa ni changamoto, vitu kama vile. Kwa hiyo ametoa sababu za kwa nini amegairisha kwenda. Hajairisha kwa kupenda, lakini imetokea tu hivyo. Kwa hiyo amesema kwamba da, kwa hiyo issue haitakuja kufanyika, sitokuwepo. Lakini naombeni samahani sana, lakini next time nitakuja next time inshallah, Mwenyezi Mungu akibariki, hata kama ni mwakani tutakutana, tutaonana hapo Miami Beach, vitu kama vile. Kwanza angalia video ya Zari the Boss Lady akiwa anasema kairisha safari ya kwenda kwa sababu mambo ya visa, kwa sababu ya changamoto iliyoko kwa sasa hivi ya hii coronavirus ambayo inaendelea kutusumbua sisi walimwengu wote. Kwa hiyo ndio imesababisha hadi Zari ameshindwa kwenda huko alikuwa anatakiwa kwenda kwenye hiyo siku ya wafanyakazi.
Hi guys, so I was meant to be in Miami this weekend for the UNA convention, but unfortunately a whole lot of regulations have changed since COVID happened. I've got a 10-year US visa, but it's a business and visitors visa, which does not permit me to travel at the moment. You need a special visa, like you've got some medical condition or something like that. Or you are a returning resident, or you work in the US and things like that. So I will not be making it. I still have mad love for you. Hopefully we can do this some other time. COVID happened, a whole lot of things changed. It's out of our control. I'm going to miss you, but I'm going to say, yo, go have fun. You know, UNA is always UNA. It's a whole lot of things is happening. So your girl won't be turning up, unfortunately. I'm going to miss you so much. I know you were going to, you know, you were looking forward to seeing me, but I guess it's just what it is. Till next time, mad love for you.
Kama mlivyotoka kuangalia video, Zari the Boss Lady akaja kusema kwamba hii ilikuwa ni public announcement jamani, kwa hiyo naombeni mnielewe hivyo. Baada ya kusema hivyo, Zari anasema kwamba oh, your USA Miami fans, mashabiki wako wa USA ambao tuko huku Miami tunaumia sana kwamba really we are going to miss you. They were already excited, tulikuwa tayari tunafurahia ujio wako. Anyway, until next time, Miami, me looking at your beautiful face like this. Zari akasema kwamba anajua mnaumia sana, lakini ndo hivyo imeshindikana. Inshallah mwakani tutafanya hivyo. Unasema huyu mwenyewe anasema kwamba next time inshallah, Mungu akisaidia. Zari akasema kwamba na iwe hivyo. Huyu anasema kwamba du, haya bana Zari. Unasema wow. Anasema kwamba pretty face, smart and gorgeous. Unasema kwamba safi sana. Sijui wengine hawajaelewa atachokuwa anakiandika Zari. Kwa hiyo wenyewe wanasema tu safi sana, uko vizuri, umependeza, lakini hawachangii chochote. Watu Kiingereza kikweli ni changamoto kwa watu wa Tanzania tulio wengi. Kiingereza kimeshakuwa tatizo kwa watu wengi na kinatushinda tulio wengi. Kwa hiyo inabaki kusema yes, yeah. Unasema kwamba she so beautiful. Unasema kwamba dada mzuri wewe, hongera sana. Unasema kwamba nakupenda bure we dada. Unasema kwamba wow, so amazing. Unasema kwamba Zari ni mzuri hatari. Unasema kwamba mteja wangu. Unasema kwamba boss kama boss so pretty. Unasema kwamba cutie kama cutie. Unasema kwamba the boss lady. Unasema kwamba Zari the Boss Lady nakupenda, nakupendaga sana ukiwa huna makeup na bila wigi, without makeup na wigi unapendezaga sana. Although na makeup pia unapendeza, ila with no makeup ni zaidi. Huwa nakupenda sana nikikutazama ukiwa hauna makeup. Unasema kwamba thanks mami, missing you too, love you. Unasema kwamba bana we ongea Kiswahili sisi hatukuelewi, unatusumbua. Kwani wenzako kipindi kile wanasoma Kiingereza, nyewe mnatafuta viazi, mlikuwa kwani mlikuwa mjue kama Kiingereza kina umuhimu hata Instagram? Hata kama usipoajiriwa Instagram umbea, Siku hizi unabadilika, unakuwa kidhungu ndugu yangu, ndio changamoto kama hizi. Kwa hiyo kipindi kile wenzako wanakuambia soma Kiingereza, unakimbia unaenda kutafuta panzi. Sasa ndio hii changamoto yake sasa. Ndio hiki Zari anaongea kidhungu, hauelewi anamaanisha nini. Unasema kwamba bana, bwana yaongea Kiswahili, nimerudia. Unasema kwamba Mrs Diamond Platnumz na mkalimani please, mimi sijui kaongea nini. Unasema but you are so cute. Unasema kwamba nampenda sana mpenzi, you are so you inspired me a little much. So kwamba I really like you. Unasema kwamba too much English zako Mluganda mkutelengele bulungi. Unasema kwamba na Zari you are beauty. Unasema dada mzuri huyu. Unasema kwamba Zari you are so so beautiful. Unasema kwamba safe journey, lakini haendi jamani, safe journey wakati kashasema haendi. Unasema she ain't going anywhere. Unasema kwamba Zari Hassani, Zari the Boss Lady. Unasema kwamba I was just looking at your pet face, wewe ni mzuri. Unasema Mama Tiffah, Mama Tiffah autokoze otee ngere gyabange sunze. Hiki ni Kiganda jamani. Na mimi sikijui kabisa. Wanatuchanganyia mafaili hawa namna gani hawa? Wanasema kwamba beautiful mama, Mama Tiffah wabongo mpo. Mnajua hicho kiongea Zari the Boss Lady au mnakodoa macho tu? Wanasema kwamba mimi nakupenda. Wanasema kwamba no, wanasema kwamba no, there is no reason me to go there. I cancelled everything already. My room ticket. Zari akasema kwamba du, pole sana. Huyu anasema kwamba yani haina maana tena ya kwenda kule, anaenda kufanya nini wakati yeye alikuwa anataka aende kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Kwa anasema kwamba nimesha cancel kila kitu na hamna namna. Zari akasema kwamba pole sana isee mpenzi. Na Zari anaumia sana kwa nini kutokwenda kule. Anasema kwamba we are here, we hear you Mama Tiffah. Anasema exactly too many distraction Mama T. Anasema Mama T wewe ni moto. Anasema wow. Anasema beautiful Zari the Boss Lady. One love Mama T. This lady is so beautiful, so amazing, so beautiful. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba for what did you understand? Anasema kwamba Boss Lady you are beautiful. Love from Zimbabwe. So I can hear Tiffah screaming, I say hit mama. I don't know. Wanasema kwamba hot bye. Wanasema kwamba anasema wabongo tumeweka moto tu maana hatuelewi anachokiongea ni nini. Wanasema kwamba nimependa kucha zako na umependeza sana hisia za Boss Lady. Hongera mama. Wanasema kwamba kuna mafuriko hata usiende Mwaya, huko sio kuzuri sasa hivi. Wanasema Zari the Boss Lady mashallah, mautamu tupu, kanira blota join your boss. Hawa Ghana wanatuvuruga sana namna gani vipi? Wanasema Mama Dangote, wanasema kwamba so sorry but gosh look at your beauty. Wanasema kwamba at 40 I want to look cute like Zari, kwamba atakapofikisha miaka 40 pia naye anatamani kuwa na muonekano kama wa Zari the Boss Lady na uzuri kama wa Zari. Wanasema kwamba wow, you look so young and beautiful without the wig. Wanasema kwamba ndo huyo Simba sasa, mali ya Simba mwenyewe. Wanasema kwamba are you sure you can come here cause I hear that I caught you with some narcotics that why you are not allowed narcotics. I don't know na manini hizo namaanisha. Wanasema kwamba aha, bwana wewe usituchanganye mbona aha nyingi sana. Wanasema kwamba Maizali nakupenda sana, wewe ni mzuri mno. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Zari the Boss Lady baada ya kusema kwamba bana safari yake imeahirishwa na hata kuna tena huko Miami kusherehekea kwenye siku ya wafanyakazi. Atakuwepo tu kwa sababu ya vizingiti ambavyo vimetokea, mambo ya visa, vitu kama vile vimesababisha akashindwa kwenda, ambapo atakiwa kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 2 mpaka tarehe 6, lakini hajaenda. Wewe maoni gani? Weka comment yako na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.